Lugha ya mbinguni. Unajua ukiokoka, hata kama hujaenda darasani, kuna akili unakuwa nayo. Nikaanza kuongea lugha ya mbinguni, nikaanza kusema reke parada baba shakara rika paka wewe baba shikaka rika paya mambo wewe shikaka. Nilipoanza kuomba, nikaanza kuona kifo, roho ya kifo juu ya mtoto, nikaanza kuona kifo, nikaanza kuomba sasa, bado nipo nimeconnect channel zangu sawasawa. Wakati naendelea kuomba, nikaomba sana. Roho Mtakatifu akaniambia sasa, muulize huyu mama nini kimemtokea mwanao. Nikamuuliza mama, nini kimetokea mwanao? Akasema mwanangu alikuwa ameenda kucheza, aliporudi kutoka kucheza, ninamwogesha majira ya saa 5, naona mwanangu anaishiwa nguvu, naona anaanza kuishiwa nguvu, naona mwanangu anageuza macho, ile nyeusi kwenye jicho inaondoka, inakuja ile ya mtu aliyekufa. Ndio nikamchukua mwanangu nimkimbize hospitali. Nikiwa njiani kumkimbiza hospitali, mwanangu amekata roho. Nikamwambia mama, unaamini Yesu aliye hai anaweza kumrejesha mwanao? Akasema ninaamini. Nikamwambia mama, unaamini ya kwamba Yesu aliye hai anaweza kumfufua huyu? Mama akasema ninaamini. Na Yesu akasema ya kwamba yeye aniaminie mimi hakuna jambo lolote lililo gumu ambalo ataomba nisilifanye. Nikamwambia mama, weka mkono juu ya mtoto. Nesi bado hajafika hapo, weka mkono juu ya mtoto. Nikasema Baba Mungu uliye hai, Mungu wa mbingu na nchi na dunia, na uliyeumba huyu mtoto, najua kuna mahali amewekwa, kuna mahali huyu mtoto yuko. Dakika hii ninamuita yule mtoto alikuwa anaitwa Bright, nikaita Bright na kuita kama uteni njoo uzimani. Nikamwita mara ya pili, kama uteni njoo uzimani. Na ndio maana Yesu alipokuwa kaburi la Lazaro akasema Lazaro njoo, wala hakusema fufuka. Na mimi nikasema Bright, nakuita uliko, rudi kwenye mwili wako, rudi kwenye mwili wako. Nikaomba katika jina la Yesu. Niliposema amen, Bright aliyekuwa amekufa akapiga chafya, aliyekuwa amekufa akafufuka, akafufuka, akafufuka kwa njia ya simu, akafufuka. Mimi niko Iringa, yeye yuko Tabora, akafufuka. Mama akaanza kupiga kelele, nikamwambia mama, usipige kelele, tafuta chakula mlishe huyo mtoto, maana hata Yesu alipofufua wafu kwenye Biblia, jambo la kwanza aliwaambia kwamba mpeni chakula ale. Bright akafufuka, yuko hai mpaka leo. Nami nasema kwa jina la Yesu, yule Yesu mtenda miujiza anaweza kukufufua na wewe, anaweza kufufua biashara yako, kazi yako anaweza kufufua, huduma yako anaweza kufufua. Piga kelele, sema amina kwa sauti ya juu. Siku moja nikapokea simu kuna dada mmoja yuko Dar es Salaam, akaniambia mtumishi wa Mungu, nahitaji maombi. Nikamwambia nini shida dada? Akasema natoka damu. Huu ni mwaka wa 14 nimeanza kutoka damu tangu niko shule ya msingi. Nikasema dada, hebu ngoja kwanza, kwenye Marko sura ya 5 kuanzia mstari wa 25 kuna mwanamke alitoka damu miaka 12. Wewe imekuwaje inatoka miaka 14? Nikamwambia dada, unaamini Yesu anaponya? Akasema naamini. Dada alikuwa amekonda maisha, amekata tamaa, alafu kibaya zaidi yeye mwenyewe ni daktari, ila dawa hazijamsaidia, udaktari haujamsaidia. Nikamwambia dada, liko jina la Yesu lipitalo majina yote, Yesu anakuponya leo na unapona kabisa. Nikaomba naye kwa njia ya simu tu akiwa Dar es Salaam, Yesu akamponya. Saa ile ile nikiwa naomba, majini yakatupuka, mapepo yakatupuka, yakampiga chini pale. Nikiwa naomba Iringa, pepo zikamwachia Dar es Salaam. Maana kwa Yesu kwenye ulimwengu wa roho hakuna umbali. Dada alipoamka kutoka pale chini alipokuwa, ile damu ilikatwa toka mwaka jana, ile damu imekatwa. Juzi nimemwona amejiweka kwenye mtandao, aliyekuwa kimbaumbau anatembea kama anakufa kesho, amenenepa sasa, amekuwa bongo. Tukasema kumbe shetani tu walikuwa anakuonea. Sasa akome.